Mtatangulia. Mtapiga vidochi na kila kitu pale, afu mimi nikifika ile kama kawaida naenda banda twe kuisha habari yake. Au mnalionaje?
Alafu kumbuka, toka nitengeneze hii sijawahi kuitumia kwa mwanadamu.
Kama huna maneno ya kuongea, maneno yamekuishia mdomoni, basi naomba ukae kimya.
Ngame, unanizuia nisimuue Mkame, unanizuia nisimuue Mkame wakati unafahamu fika amemuua dadangu kipenzi. Hakuishia hapo, amemuua mbele yako unashuhudia. Mkame huyo huyo anaendelea kutawala kimabavu. Mbaya zaidi, wewe ndio msimamizi wa mizimu, unabaki kuangalia tu. Nimeamua sasa kusubutu kumuua Mkame kwa mkono wangu, unakuja unanizuia.
Hapana, siriziki na anachokifanya, ila aliyopo madarakani kwa sasa sio kazi rahisi kama unavyofikiria. Kumua madarakani aliyopo kwa sasa inahitaji tupate damu, inahitajika tumpate Mpwao Machota.
Ngame, unanichanganya. Machota mpango mimi?
Ndiyo,
Machota yuko hai?
Machota yuko hai.
Kama yuko hai, Machota yupo wapi na tunampataje?
Machota ili tumpate, inatakiwa tumtafute kijakazi wa marehemu dada yako Macha.
Sawa, twende kwa Macha.
Twenzetu.
Oa vipi kwani mbona umechelewa sana huko ndani?
Sasa mimi siko ndugu yangu, si lazima tupige story kidogo.
Angalia sasa. Kama umepigwa pigwa kabisa unaonekana kama.
Kwa nimekwambia twende bana, kawaida. Alafu sasa tatizo lako kwamba unapenda kujaza mambo mengi. Wewe nishakwambia twende. Twende bana.
Kaka, usihuzunike hivyo kakaangu, haya yote ni mapito, yanapita kakaangu.
Na mdogo wangu, mikono yangu miwili kama namlinda chifu, lakini ndio iliyomsaliti chifu. Naichukia mikono yangu mimi, natamani hata nikate.
Kaka, usiseme hivyo. Wanaimaya wote wanatambua na kwamba haukufanya hivyo kwa ridhaa yako, bali ni amri ya huyu Mkami, kana kwamba hamna mtu yoyote anaweza kupinga amri zake kutokana na ukatili wake uliopitiliza kakaangu. Halafu usilie, huu ni udhaifu, ni udhaifu kakaangu. Kwa huyu chifu mpya atakuchukulia kama bado unampenda yule aliyepita. Usilie kaka.
Mwi
Mwani.
Gwanas,
Mbongo, unahitajika na chifu haraka sana.
Mbongo, kwa nini nimetoa amri umeshindwa kuitekeleza?
Sijasikia agizo lako, na kama ningesikia ningetekeleza mara moja.
Mbongo, usinifanye mimi ni mtoto mdogo. Mimi ni mtu mzima na nina akili timamu. Wewe umesikia, isipokuwa unaonekana wewe bado una chembe chembe za upendo kwa yule chifu aliyopita. Nikwambie tu, mimi ndiye chifu wa himaya hii kwa sasa hivi. Askari wote nyinyi mnatakiwa kunitii mimi na kufuata maagizo yangu. Hata wewe, sijui umenielewa. Sasa ninapotoa agizo fanya kitu fulani, sitaki tena kupesa pesa macho.
Chifu, mimi naomba unisamehe, haitojirudia tena. Nitafuata maagizo yako yote utakayoniambia.
Sawa, nakusamehe, lakini sitakusamehe bure bure kwa kosa hilo ulilofanya. Kwa kutokana leo ndo kwanza nimetawazwa kuwa chifu wa himaya hii, sitoweza kutoa adhabu ya kifo, ila nitatoa adhabu, utapigwa viboko 500. Migo pamoja na Mabula, chukueni huyu mpelekeni kwenye sehemu ya adhabu. Hakikisheni mnampiga viboko mpaka anatoa kinyesi.
Inaonyesha hakuna mtu.
Macha, samahani kwa kuja bila taarifa, ila himaya inahitaji msaada wako.
Ngame, una kichaa? Usitake kuniambia unaanza kuchanganyikiwa sasa. Unawezaje kuniita mimi Macha hali ya kuwa mimi tunamtafuta Macha?
Banu, Macha yupo nyuma yako.
Ila ukitaka kumuona, shusha hiyo silaha yako chini.
Mwinyi.
NGWANASI.
Macha, himaya inakuhitaji. Himaya ina matatizo makubwa. Msaada wa himaya ile upo mikononi mwako.
Kaka, umekufanya nini kakaangu? Pole kaka, Mungu awalaani kakaangu, pole.